Salama viongozi wetu wa dini, tuwaombe salama,
Tuombe salama, tuombe
salama leo.
Tuombe salama, tuombe.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغناه. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharifu, tunakupenda. Imamu al-Qaim, Imamu sahibu al-asr wa zaman, tunakusubiri na tuko na hamu ya kukutana na wewe na kukuona wewe na tuwe nyuma yako. Imamu uliotajwa kwa uzuri kuanzia zama za Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka leo hii, mpaka Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unatajwa ya Hujjatullah, na kila mmoja anatamani awe nyuma yako ya sahib al-asr wa zaman. Kila mmoja anatamani awe katika dola yako ya Hujjatullah al-Mahdiyun ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Toka umeonekana umesimama mpaka leo umesimama, haujakaa, haujalala, haujasinzia, ni qaim, umesimama ya Hujjatullah. Na toka wakati ule, na kama hadithi ambayo ni mashuhur kutoka kwa Al-Imam al-Baqir salawatullahi wa salamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipoulizwa na Abu Hamza Thimal, sa'altu al-Baqir alayhi salam, ya ibn Rasulillah, alastum kullukum qa'imina bil haqqi, si ni nyinyi wote Ahlul Bait mmeisimamia haki, mmeibeba haki? Qala bala, akasema ndiyo. Thumma qala falima summiya alqaimu qaima, kwa nini akaitwa imamu wa 12 kwa jina hili ya alqaimu qaima, ya kuwa amesimama? Kwa nini hamjaitwa na nyinyi jina hili la qaim, bali likawa kwa sahibu al-asr wa zaman al-Mahdiyun ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qala al-Imam al-Baqir alayhi salam, lamma qutila jaddi al-Husayn alayhi salam fi Karbala dajjat al-malaika ila Allah azza wa jalla. Siku alipouliwa al-Imam al-Husayn alayhi salam katika ardhi ya Karbala, malaika walipiga kelele bilbukaa wanahib, walipiga kelele kwa kulia, kwa kusikitika mauaji yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Hadithi ni ndefu, ikaendelea mpaka akasema ila an qala thumma kashafa Allahu azza wa jal an al-a'immati min wuldi al-Husayn alayhi salam lilmalaika. Akaenda wakati malaika wanalia na kuhuzunika na kusikitika kwa mauaji yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, Mwenyezi Mungu akawafungulia pazia malaika, wakawaona maasumina alayhimus salam, wakamuona Bwana Mtume, wakawaona maimamu alayhimus salam, wakamuona Fatima Zahra salawatullahi wa salamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fasarrat almalaikatu bidhalik, malaika walipowaona maimamu wamemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wakaingiwa na furaha kwa namna wanavyowaona watukufu hawa, nuru zao, namna wanavyopendeza, namna wanavyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha ahaduhum qa'imun yusalli faqala azza wa jal bidhalika alqa'im antaqimu minhum. Wakati wanawatizama vile, wakamuona mmoja katika hao maasumin amesimama anaswali. Mwenyezi Mungu akawaambia, huyu anayoswali ndiye atakayekuja kulipa kisasi kwa mauaji haya yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Namna mnavyomuona amesimama, hajakaa wala hajalala, ni Hujjatullah Alqaimul Mahdiyun ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyu ndiyo aliyosimama. Lini sasa ahadi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itatimia? Wa'ada Allah wa laqad katabna fi zabur wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu. Aya zote hizi ambazo zinaonyesha atakuja Mwokozi atakayekuja kuondoa mabaya na machungu na maumivu na kibri na ujeuri uliojaa katika ulimwengu huu. Imamu ambaye anatajwa na umma wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanamsubiria, kwa sababu hakuna Binadamu mwenye akili timamu akawa anafurahia mauaji, akawa anafurahia dhulma, akawa anafurahia uonevu. Hakuna yoyote mwenye akili iliyotimia akawa anafurahia kuona mwanadamu hana amani na hana raha na ulimwengu huu, ambao ulimwengu huu Mwenyezi Mungu ametuumbia ili tupate furaha, tuweze kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Liilafi Quraishi ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mfanye ibada, ibada ile mnaifanya hamna njaa, ibada ile mnaifanya hamna uoga, hauna wasiwasi, hauhisi lolote ambalo ni baya, kiasi ambacho hata mtu akigonga nyumbani kwako hauulizi ni nani anayegonga, unakimbia haraka kwenda kumfungulia. Tofauti na hali ilivyo sasa hivi, mtu akigonga nyumbani kwako, kabla ya yoyote utataka umjue ni nani kwanza, kabla hujaitikia karibu. Uoga ni mwingi. Aya hii bado haijatimia. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in, watu hawana njaa. Leo mamilioni wanakufa na njaa katika ulimwengu huu. Mvua zinanyesha, ardhi ipo, mbolea za kisasa zipo, watu wanakufa na njaa. Falyabudu rabba hadha albayt, ibada yenyewe pia imekuwa ni ya wasiwasi. Ikiwa unaogopa nyumbani kwako mtu akikugongea mpaka ujue ni nani anayegonga. Hali kadhalik hata mtu akiingia kwenye msikiti ambaye wewe unaswali siku zote, ikaingia sura mpya, utaanza kuitizama mara mbili mara tatu, hautokuwa na amani na yeye mpaka aondoke au mpaka umjue ni nani. Hata kama unamuona amechukua udhu, anaswali, ameelekea kibla, anaisoma surati al-Fatiha, anarukuu, anasujudu, yote hayo anayafanya, na huenda akaichukua hata Qur'an anaisoma, hautokuwa na amani na yeye mpaka umpelelezo mjue ni nani huyu. Lini uoga huu utatoweka kwa umma na kwa wanadamu hawa walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuifurahia dunia yao? Lini itatimia yale maneno ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa tara shatun wa dhi'bun fi makanin wahid, mbwa mwitu na mbuzi wanachunga pamoja katika malisho ya pamoja. Wayalabu subyan bilhayatin wal aqarib la yadhurruhum shay'un wa yadhhabu sharrun wa yabqa al-khair. Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mbuzi na mbwa mwitu wanachunga pamoja, watoto wanacheza pamoja na nyoka, wanacheza na nge, wanacheza na wadudu wakali, hawadhuriwi, la yadhurruhum shay, hawadhuriki, hawagongwi na nyoka, hawagongwi na nge, hawagongwi na mnyama wa aina yoyote. La yadhurruhum shay wa yadhhabu shar wa yabqa alkhair, shari yote inaondoka. Wanyama, wadudu wanakaa pamoja kama ambavyo tunaishi na mbuzi, kama ambavyo tunaishi na kuku, kama ambavyo tunaishi na ng'ombe, tutaishi hivyo na simba na manyoka na wadudu wengine wote ambao tunawaona. Ni zama za kudhihiri sahibul asr wa zaman al-Mahdiyun ajala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala
ya Ali bin Abi Talib. Zitafika zama za aina hiyo. Anaongeza Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamu alayhi, kiasi ambacho atatoka bibi kizee akiwa na mali na mapambo, atatoka mashariki na atatokea magharibi. Hakuna mnyama, hakuna binadamu atakayemvamia kwa ajili ya kutamani mapambo ya bibi kizee ambaye hawezi hata kunyanyua fimbo ya kufukuza mbuzi au fimbo ya kufukuzia kuku. Ni bibi kizee na mapambo yake yote yanameremeta katika kichwa chake. Hakuna yoyote atashughulika, kwa sababu kila mmoja atakuwa ni mwema, atakuwa ni mwadilifu, atakuwa katika hukuma ambayo kiongozi wake ni Al-Mahdiyun salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa'ada Allah, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewaahidi waumini alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Wanakuwa na amani. Kisha yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, kazi yao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Aya hii ndugu zangu ina taukidi nyingi, ina taukidi za wazi ziko tatu ambazo ziko wazi, hata mtu aliyopita madrasa ya kawaida tu anazielewa taukidi hizi, namna Mwenyezi Mungu anavyotilia mkazo kuwa ahadi hii lazima itimie. Na mja wangu mwanadamu lazima awe ni khalifa katika ulimwengu huu, na lazima awe na amani katika maisha yake, na lazima awe na utulivu katika maisha yake. Aya hii zinazungumza hivyo. Baada ya hapo ndio waaqimu salata wa atu zaka wa atiu rasul, sala zitasimama hazina wasiwasi, zaka zitatolewa, kila kitu kitafanyika, na kumtii Bwana Mtume utakuwa ni utiifu ambao hauna shaka ndani yake. Waislamu leo hii utiifu wao kwa Bwana Mtume ni mashaka mashaka. Malumbano yaliyoko kuhusu Bwana Mtume ni mengi, ndio maana unaweza kaona tunalumbana hata safari ya Isra wal Mi'raj ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tunalumbana hata isma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na inafikia watu wengine pamoja na kutamka shahada mbili wakanyanyua fimbo yao na wakasema fimbo yao ni bora zaidi kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Achilia kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume ambayo nimekuwa ni vita vikubwa baina ya Waislamu kiasi ambacho tunapelekana katika Jahannam kwa kukaa na kusherehekea kuwa amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tunamkufuru Bwana Mtume, tunamyumbisha Bwana Mtume. Ndio hao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatwambia, fa yakfuru biha haulai faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Watakanusha wengi, lakini Mwenyezi Mungu atawaleta watu badala yenu hawatoyakanusha hayo, watayabeba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nani atakayeyatimiza hayo? Ndio huyu aliyomzungumza mwenyewe Bwana Mtume, ndio huyu ambayo Mwenyezi Mungu anawaeleza malaika wake kuwa huyu aliyosimama wakati wengine wamekaa wamerukuu, Wamesujudu, yeye amesimama. Anasema huyu ndiyo atakayelipa kisasi kwa mateso anayoyapitia mwanadamu, mateso yaliyotokea Karbala ya Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio sahibu al-asri wa zaman ambayo sote tunamsubiria, ambayo tumeambiwa hakuna ibada bora zaidi ya kumsubiri huyu, kwa sababu ataleta wema, ataleta uadilifu, ataleta usawa. Hakutokuwa na uoga tena katika ulimwengu huu. Ndio imamu wa zama zetu, ambayo Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema lau adraktuhu la khadamtuhu, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lau ningemdiriki nikawa katika zama zake, ningekuwa mtumishi wake. Imam Jaafar as-Sadiq anasema hivyo. Imamu huyu kama nilivyosema, zama zote wanatamani wawe nyuma yake, kwa sababu hakuna mtume yoyote, hakuna wasii katika mawasii wa mitume wote, hakuna imamu katika maimamu wetu ambaye ulimwengu mzima ulimsikiliza, ulimtii. Hakuna. Hata bwana mtume, hakuna ulimwengu mzima ulikuwa chini yake. Mtume amekufa akiwa ni mtawala katika baadhi ya maeneo ya Jaziratul Arabia, na wakaja waliokuja wakapanua panua, lakini haijawa maeneo yote ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Vilivyoko ni vipande vipande vya watu, lakini si nchi na sio dunia. Na Mungu anataka dunia yote tamke la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mungu anataka hivyo, na ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu toka wakati ule, na maneno yako mengi, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Maneno hayo Mungu ameshapitisha, lazima iwe hivyo, lakini bado haijatimia. Sasa huyu tunayomshangilia, huyu tunayomsherehekea leo, ndio huyu ambayo saa zote tunaambiwa tufungue vifua vyetu, aingie katika maisha yetu, aingie katika nyoyo zetu, aingie katika harakati zetu. Itakuwa ni aibu imamu ambaye hakuna ikhtilafu kwa wanadamu wote, achilia mbali Waislamu, wanadamu wote. Ukienda katika jamii za Kiyahudi wanasema atakuja mwokozi na jina linaitwa hilo hilo la Mahdi, hata kama wataita kwa lugha ya kwao. Ukija kwa Manaswara anatarajiwa Imamu al-Mahdi. Ukija kwa Waislamu anatarajiwa Imamu Mahdi. Ukija kwa Wafursi na makabila na maeneo mengine yote, kila mmoja anamtaja sahibu al-asr wa zaman salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini kumsubiri kwake ni mtihani mkubwa. Mtatingishwa, hamtopita salama, mtatingishwa mno, kama ilivyokuja katika hadithi, inna li sahibi hadha al-amr ghaibatain ahaduhuma tatul hatta yaqulu ba'dhuhum mata wa ba'dhuhum yaqulu halak wa ba'dhuhum yaqulu dhahab fala yabqa ala amrihi illa nafarun yasir. Salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi tukufu Kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwenye jambo hili. Jambo gani? Jambo la kuleta uwema na usawa na uadilifu kwa ulimwengu mzima, sio kwa vipande vipande, kwa ulimwengu mzima. Mwenye jambo hili atakuwa mafichoni mara mbili. Maficho ya kwanza yatakuwa ni ya muda mfupi, kisha maficho mengine yatakuwa ni ya muda mrefu, kiasi ambacho katika huo muda mrefu, wakati mnamsubiria, yakulu ba'dhum mata, wengine watasema ameshakufa, wengine watasema ameshaangamia, wengine watasema bado hata hajazaliwa, na wengine watasema bwana, hicho kitu ni kama vile hakipo. Mtatingishwa tingishwa mpaka anasema kitabaki kikundi kidogo sana, watakayekuwa saa zote watakuwa wanasema ya hujjatallah adrikna, ya hujjatallah adrikna, salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Kitabaki kikundi kichache kinachomuita imamu, na watakuwa wanamsubiria imamu, watatingishwa. Hadithi zingine zinaendelea zinasema hata wale ambao wanaita imamu mioyo yao itakuwa inaingia shaka katika kumuita imamu. Wanamuita imamu, wanaomba dua za imamu, lakini ni mdomoni tu, lakini nyoyo zao hazina yakini juu ya sahibu al-asr wa zaman. Na hao watawatambua kwa matendo yao. Matendo yao yatakuwa hayajanyoka, matendo yao yatakuwa si mema. Hata kama unajinasibisha wewe ni mfuasi wa Ahlulbayt, wewe unamtaja imamu, unasema Allahumma kulli waliyika bihujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila. Unaita hivyo ni walii, ni kiongozi, lakini maneno yako yatakuwa ni ya mdomoni tu. Hizo ni hadithi za maasumina salawatullahi wasalamu alayhi. Lakini ndani ya moyo wako una shaka juu ya imamu, na utaonekana katika matendo yako. Matendo yako hauna wema, matendo yako hauna ukweli, matendo yako hauna uaminifu, matendo yako hauna urafiki, matendo yako ni ya kiunafiki, matendo yako ni ya ujeuri, matendo yako ni ya ujeuri, matendo yako hayaendani na Alqaim aliyosimama, hayaendani. Bado hawa watachujwa. Ndio maana pia hadithi inayoendelea, siku anadhihiri Al-Imamu alayhi salam, wakati anadhihiri atapiga ukelele ya kuonyesha kuwa haki iko na Ahlulbaiti alayhi salam, iko na wilaya. Lakini na upande wa pili wa batil wa Ibilisi, na yeye pia atapiga ukelele na watu wake Sufiani. Kelele hizi katika riwaya zitakuja wakati mmoja, na wakati ule tutakuwa tumepitishwa katika misukosuko migumu na mizito zaidi ya hii tuliyokuwa nayo, mizito, kwa sababu hatodhihiri mpaka ulimwengu mzima ujae dhulman wa jawran wa udwana, ulimwengu wote ujae dhulma na ujeuri na uonevu, kiasi ambacho kama ilivyokuja katika riwaya, hautokanyaga mahala popote isipokuwa utakuwa umekanyaga dhulma, utakuwa umekanyaga jeuri, Utakuwa umekanyaga uonevu, yaani hautoweka unyayo kukawa mle kuna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bali utakuta ni kijiwe anayotajwa na kusifiwa ni Ibilisi, ni sheitani. Ulimwengu utakuwa namna hiyo, kiasi ambacho wale wema watakuwa wanahangaika sehemu ya kuweka nyayo zao na macho yao. Hali itakuwa ni mbaya, mvua zinanyesha ni nyingi, kushikana kwa jua na mwezi itakuwa ni mara nyingi, mitingishiko ya hapa na pale, matetemeko yatakuwa ni ya endelevu, ni ya mara kwa mara. Alafu zinakuja sauti hizi mbili, sauti ya sahib al-asr wa zaman na sauti ya Ibilisi na watu wake. Unaambiwa katika wengi ambao walikuwa wakimtaja mdomoni pasna ya nyoyo zao kumtaja, watazikimbilia zile sauti za Ibilisi na wataikanusha sauti ya sahib al-asr wa zaman, na watajifariji kwa kusema bado muda wake, au watasema kama alivyosema ameshakufaga huyo, au watasema ameshahiliki huyo, au watasema bado hajazaliwa. Ili mradi unatafuta tabrir, unatafuta njia za kumkwepa al-Imamu al-Muntadhar al-Qa'im al-Mahdi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kundi litakalobaki litakuwa ni chache sana kwa mtingishiko huo. Ndio hivi hivi kama alivyozungumza al-Imam al-Hussein alayhi salam, ambayo damu yake itakuja kulipizwa na huyu. Sote tunayasoma maneno aliyoyasema, unasu abidu dunya wa dinun laiqun ala alsinatihim yahutunahu ma darrat ma'aishuhum fa idha muhisu bil bala'i qalla dayanun. Watu nasu abidu dunia, watu wanaiabudu dunia na dini iko katika ndimi zao, iko katika ulimi, haiko moyoni. Pindi wanapotingishwa kidogo wakapewa mtihani katika dini yao, wanaiacha dini, wanakuwa ni wachache na wanaikimbilia dunia. Maneno ya Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Sote tunajua waliokuwepo Karbala na al-Imam al-Hussein walikuwa ni maelfu kwa maelfu ya Ansari wa al-Imam al-Hussein. Imamu hakuwa na watu 100 wale waliouliwa. Imamu hakuwa na watu 82 wale waliouliwa na watoto waliochukuliwa mateka na wanawake. Sio hiyo idadi. Karbala ilikuwa na watu maelfu kwa maelfu ambao walikuwa katika msafara wa Imam al-Hussein na wengine waliomkuta Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Lakini usiku wa Tasua wa kuamkia Ashura, Imamu alipozima taa na akawaambia watu wake, wale watu waliokuwepo wamejaa katika uwanja ule, hawa watu wanataka kumwaga damu yangu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye hayuko tayari damu yake kumwagwa, na umuomba auchukue usiku huu akimbie aende. Akazima taa, kukawa giza. Waliondoka wengi, walikwenda, waliobaki ni wachache. Ndio hawa ambao tunawaona waliuliwa hawazidi 82 katika mamia na maelfu waliokuwepo Karbala, wabaki 82. Wote walikwenda wapi? Walimkimbia. Hali kadhalika sote tunaona kwa Muslim ibn Aqil alipokuwa Kufa, msikiti ni mkubwa umejaa waumini, amesalisha magharibi wamejaa, akasalisha sala ya Isha wamejaa. Waliposikia sauti ya dananir, waliposikia sauti ya pesa, Waliposikia sauti ya tende, waliposikia sauti ya ufalme ugavana kutoka kwa Ibn Ziyad, waliposikia sauti ile, Muslim ibn Aqil anatoa salamu ya mwisho katika sala ya Isha, anageuka nyuma, hakuna hata mmoja aliyobaki pamoja naye msikitini. Si ni wale wale waliompa barua na wakamwambia sisi tuko na al-Imam al-Hussein, tutamnusuru, tutamsaidia. Mbona wote walikimbia, akabaki Muslim ibn Aqil. Hata mtu wa kumuonyesha njia wote wanamkimbia. Akizunguka katika vichochoro vya Kufa ili aelekee mahala popote pale, ni mgeni. Hata akikutana na mtu barabarani akimjua huyu ndio Muslim ibn Aqil, anamkimbia. Lakini anatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Anasoma hadithi Husainu minni wa ana min al-Husayn. Anasoma aya inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanazisoma aya qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aya zote hizi wanazisoma vizuri. Mbona walimkimbia? Na barua zao zote wakazikanusha walizoziandika kwa muda wa dakika chache tu. Huu ndio mfano atakapokuja sahib al-asr wa zaman, na huu ndio mfano ambayo umma wa Bwana Mtume tunayoishi nao ndio hivi. Imamu al-Hasan, imamu, imamu, imamu. Majina haya angalia, hayaendi kwa watu wengine. Ndio Imamu al-Mahdi ambayo tunamsubiri salawatullahi wasalamu alayhi. Anaitwa Al-Muntadhar, ambayo ulimwengu toka wakati ule ulipoumbwa mpaka leo wanamsubiri yeye. Jina la Muntadhar haliendi kwa mtu mwingine yoyote, ni sahib al-asr wa zaman Al-Mahdi alayhi salam. Haliendi kwa mtu mwingine yoyote. Ndivyo alivyozungumza Bwana Mtume, na ndivyo walivyozungumza maimamu wetu, na ndivyo walivyozungumza hata waliopita katika mitume. Muntadhar ni mmoja tu ambayo anasubiriwa na ambayo watu wataona, na yeye atakapokuja atakuja kuhukumu kwa hukumu ya Nabiullahi Daudi alayhi salam. Atahukumu hukumu ya ndani ile iliyojificha. Imamu hatohukumu kwa ushahidi wa maneno. Imamu hatohukumu kwa ushahidi wa makaratasi yamepigwa muhuri, yana mwanasheria, yana wakili. La hasha, imamu hatohukumu hivyo. Ndio huyu Muntadhar, ni sifa yake ya kipekee. Atahukumu hukumu ya Nabiullahi Daud. Nabiullahi Daud alikuwa na hukumu ya ndani. Wewe ukija unazungumza, yeye anaangalia moyo wako, ukweli uko wapi. Wote hapa viapo vyote kusema hapana, sio mimi, hapana, hapana. Unaongea, ukimaliza anakwambia ni hivi, kwa sababu anahukumu kwa kuangalia ndani ya moyo wako. Hukumu hii haijafanyika kwa wengi katika mitume na maimamu salawatullahi wasalamu alayhi. Hukumu hii haijatumika. Tumeambiwa maneno ya mtu ni hoja, maneno yake ni hoja, kiapo chake ni hoja. Akaapa, unachukua hukumu kwa kiapo chake, mengine unamwachia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini kwa Imamu al-Mahdi la hasha, kwa sababu anataka haki, anataka uadilifu, anataka wema. Hakuna hata chembe ya mtu anatoka katika hukumu akawa anasema nimeonewa, nimezulumiwa, kwa sababu ya mali zako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya umaarufu wako. Yatahukumu kutoka moyoni, anaangalia ya moyoni.
Ogopa hukumu ya aina hiyo. Hukumu hii haina mwongo, hukumu hii haina mnafiki, ni hukumu ya wazi, ndio kila mmoja atapata haki yake. Yamlau al-ardha qistan wa adlan ba'da ma muli'at dhulman wa jawra. Salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyu ndio tunayemsubiri. Hukumu hii tuiogope ndugu zangu, sio ya kawaida. Sisi tumezoea ukizungumza maneno 100, katika hayo mawili ndiyo mazuri ya kweli, mengine yote ni umepamba, mengine yote umeyaremba, mengine yote ni ya kujipendekeza, mengine yote ni ya uoga, mengine yote hayamo, ni machache sana ya ukweli. Lakini imamu atakuja kuhukumu kwa ukweli. Tuiogope hukumu hii ya Nabiullahi Daud, haitomkwepesha mtu. Ndio maana watabaki watu wachache. Tunazungumza siku zote, tunasema kudhihiri kwake ni pindi watu au waumini watakapofika idadi ya 313 ashabul Badr, 313 ya idadi ya masahaba waliokuwepo katika vita vya Badr. Wakitimia idadi hii ambayo mioyo yao na midomo yao na matendo yao ni 100%, sio robo robo, sio nusu nusu, ndio atadhihiri sahibu al-asr wa zamani. Ni mtihani. Tuanze kuzilea nafsi zetu katika masiku haya. Nafasi hii tuliyokuwa nayo, jitengeneze. Imamu hatombeba mtu kwa kumpendelea, hatombeba mtu kwa urafiki, hatombeba mtu kwa muonekano wake, hatombeba mtu kwa sababu kadha sifa anazozipewa. Imamu ataangalia moyo wako, na ndivyo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakapohukumu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, na mfano wake, wa inama yanzuru ila qulubikum. Mungu hatotizama sura zenu wala miili yenu wala ajsadikum, miili yenu ajsamikum, bali atatizama mioyo yenu ina usafi kiasi gani. Hatotizama wingi wa rukuu yako, na Imam al-Mahdi hatotizama hivyo. Hatotizama ulikuwa unasema Allahumma kulli waliyika alhujjati mara ngapi, na ulikuwa unaitoa sauti yako kiasi gani. Hatotizama, ataangalia Allahumma kulli waliyika ilikuwa inatoka moyoni au ilikuwa inaanzia katika ulimi wako. Hii ni hukumu inatisha, inaogopesha. Leo tunaomba adhihiri. Umejisafishaje akidhihiri saa hii? Akidhihiri Ramadhani hii ambayo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama salimina katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye tunaambiwa moja ya alama za kudhihiri kwake ni ndani ya mwezi wa Ramadhani katika Ijumaa. Akidhihiri katika Ramadhani hii atakukutaje? Moyo wako una usafi kiasi gani? Ibada zako zikoje? Macho yako yakoje? Urafiki wako na mahusiano yako yakoje? Ukweli wako ukoje? Wakunu maasadiqina ikoje? Unajitakasa kiasi gani? Unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na unajipendekeza kiasi gani kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam kiasi gani?
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni muda wa kujitathmini, ni muda wa kujisafisha, sio muda wa kunyanyua mabega, sio muda wa kujifaharisha wewe ni mcha Mungu, sio muda wa kujiona wewe ni bora, sio muda wa kujiona mimi naweza.
Sio muda wa kujiona hawaniwezi, ni muda wa kuinamisha kichwa chako chini na kusema mimi ni abdun dhalilun haqirun miskinun la amliku li nafsi naf'an wala darra wala mauta wala hayata wala nushura. Ndio muda wa kujiangalia katika hili. Ni kiumbe dhaifu, haumiliki chochote katika maisha yako, hauna uhai wowote unaomiliki, wala mauti, wala riziki yako, wala afya yako huimiliki, haumiliki chochote, yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio muda wa kujiinamisha, sio muda wa kunyanyua kichwa, sio muda wa kurefusha mabega. Imamu sahib al-asr wa zaman, ambaye yeye ndiye aliyosimama sisi tukae, yeye ndiye aliyosimama. Ndio maana anapotajwa tunashika vichwa vyetu, tunainama kidogo namna hii. Yeye ndio yuko katika vichwa vyetu, ametukalia vichwani. Wewe umeinamisha kichwa, sio unanyanyua kichwa. Anatajwa sahib al-asr wa zaman, umenyanyua macho yako juu, unainamisha kichwa. Ni heshima na kuonyesha kuwa wewe uko chini yake, unajitolea kwa ajili yake. Hivyo ndivyo tunavyozilea nafsi zetu, hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe kwa Al-Muntadhar, ambayo tunamsubiri, ulimwengu unamsubiri, unalia. Vilio ni vingi, machozi yanatutoka, mioyo inaungua. Machozi haya nani wakuja kutufuta tukacheka katika dunia hii? Na ni lini? Nani wakuja kuponya maumivu yaliyoko katika nyoyo zetu, na hasa Waislamu? Leo naogopa kutamka lolote katika Uislamu, utaitwa gaidi. Unaogopa. Amani hamna, utulivu hakuna. Mnaona vitisho vinavyotokea katika ulimwengu. Leo naogopa hata kusema Wapalestina wameuliwa vibaya, unaogopa kwa sababu ukitamka neno hili utawindwa, utaitwa wewe ni gaidi. Wanauliwa watoto wa kina mama wasiokuwa na hatia, unashindwa kutamka, na hatuwezi kutamka, na ukilitamka tulitamke vyumbani, tumejificha uchochoroni, halitoki katika ulimwengu. Vitisho vilivyokuwa vinatokea leo hii, Irani ilivyokuwa inatishiwa, nani ambaye alinyanyua mdomo na kusema Irani haina makosa, haijamuonea mtu, haiwezi kuvamia nchi yoyote, haiwezi kafanya kadha wa kadha? Sote tuliogopa, hatuwezi kutamka. Umma wa Bwana Mtume umekuwa ni dhalili. Umma wa Bwana Mtume umekuwa unalia, unahuzunika, haupigi makofi kwa furaha. Ukitaka upige makofi kwa furaha, ujifananishe na wasiokuwa wewe, ndio utashangilia. Lakini ukienda na majoho na vilemba, hauwezi ukashangilia. Ya sahib al-asr wa zaman, mata lini utadhihiri ya sahib al-asr wa zaman? Utuondoe katika hali hii tuliyokuwa nayo. Lini utatufuta machozi haya ya Hujjat Allah? Intadharnaka tawila ya Mahdi, intadharnaka tawila ya Hujjat Allah. Allahumma in hala baini wa bainahu al-maut alladhi ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabrin mu'taziran kafani shahiran sayfi mujarridan qanati mulabbiyan da'wata ad-da'i fil hadir wal badi. Allahumma arni tal'ata ar-rashida walghurrata alhamida. Maneno haya tunayasoma, salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma arni tal'ata rashida, anionyeshe nikutane na sahib al-asr wa zaman, tule na tufurahi. Hakuna yoyote atakayekuwa analia kwa njaa, hakuna chochote utakachokitamani katika dola ya Imamu sahib al-asr wa zamani ukakikosa. Hautokuwa wewe ni kuangalia watu wanakula pizza, wewe unaenda kula viazi vikavu havina maji wala chai. Haitokuwa na dola ya Imamu sahib al-asr wa zamani. Haitokuwa ni dola unatamani kuoa, unashindwa kuoa kwa sababu hauna mahari. Sio serikali ya Imamu al-Hujja, sio dola ya Imamu al-Hujja. Mtoto unashindwa kumlipia ada, anarudishwa nyumbani. Na leo hii bado kuna watoto wengi wa waumini hapa bado hawajaenda shule, na kama wameenda shule, baada ya kwenda wameenda kujidhalilisha na kupiga magoti kwa uongozi wa shule ili akubaliwe, baadaye ujopeleke ada. Bado tuko wengi ambao watoto hawajaenda mashule, na alioenda ameenda kwa muundo wa aina hii. Bado tunayo wengi ambaye anaenda shule hana sweta la kujizuia na baridi, na wengi hawana hata viatu, wanatembea unaviona viatu vyake vimepasuka mbele wala na nyuma. Ni wengi. Hukuma ya al-Imam al-Hujja salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
atakosekana mtu wa kupokea msaada wa mtu, na yule anayepokea, hiyo ni riwaya ya maimamu wetu alayhi salam, na yule anayepokea ni kwa sababu anataka nyongeza tu, ziada, anataka ziada tu, lakini sio kuwa na shida. Lakini kusema ana shida, anaomba, ana matatizo, anashindwa kumpeleka mtu wake hospitalini, ni mgonjwa, hana kabisa, hatotokea katika utawala wa Imam al-Mahdi. Ndio maana yake hii, yamlau al-ardha qistan wa adlan ba'da ma mul'at dhulman wa jawra. Mapungufu yote haya kwa sababu ya dhulma na ujauri na uonevu. Sasa hatopatikana mtu wa aina hiyo. Nani asiyotamani utawala wa aina hiyo ambayo haujawahi kutokea? Kama nilivyosema, kwa Nabiullahi Adam hujatokea utawala huo, kwa Ibrahimu haujatokea utawala huo, kwa Musa hujatokea utawala huo, kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam haujatokea utawala huo, na kwa maimamu wetu wote, Imamu Ali haujatokea utawala wa aina hiyo. Utatokea kwa utawala huu ambayo ndio tutafaidika na haya maneno ya Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam khalaqtu la ashiyaa li ajlika wa khalaqtuka li ajli. Hautoshughulika na chochote, kila kitu kiko. Nimeumba vyote kwa ajili yako mwanadamu, nini unachokihitaji? Imamu akija, mvua zinanyesha nzuri, ni tamu, zenye kufurahisha, hazina mafuriko, hakuna vilio. Kama tunaishi na nyoka, tunaishi na mbwa mwitu, tunaishi na mainge, tunalala pamoja, ni wanyama wanakuwa, wadudu wanakuwa ni wapole kama ambao tunaishi na wanyama hao tunawachinja manyumbani. Ardhi inatoa mimea yake, hakuna njaa. Hutamani cha mtu. Kila mmoja na dhauku yake, anatamani ale nini, avae nini, atembelee nini. Vitatofautiana tu kwa Ile ladha na namna mtu anaweza kuchagua kitu kizuri mwenyewe akapendeza, lakini sio kuwa hauna. Ndio hayo ya sahibu al-asr wa zaman. Nani asiyotamani utawala huo? Nani katika sisi hapa ambaye sote tulioko hapa tuna shida, tuna matatizo ya nafsi, matatizo ya matendo, matatizo ya kadha wa kadha. Nani asiyotamani akutwe sasa hivi na Imamu sahibu al-asr wa zaman, aone tu nyumbani kwake nyumba nzuri, usafiri mzuri, maisha mazuri, amani imetawala? Nani asiyotamani hicho? Mihangaiko yote tunahangaika usiku na mchana, tunataka haya kama tunatamani hivi, na ndio anadhihiri katika zama zetu, katika wakati huu. Inamisha mabega yako, inamisha kichwa chako, mpigie saluti imamu, taja maneno ya kumuomba Mwenyezi Mungu amlete sahibu al-asr wa zamani. Hangaika, swali rakaa mbili kwa ajili ya sahibu al-asr wa zamani. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma araftana min al-haqqi fahamilna wa ma qasarna anhu faballighna birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Hawa ni wapenzi wako ya rabbil alamin, wapenzi wa Bwana Mtume, wapenzi wa sahib al-asr wa zamani. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba umdhihirishe imamu wa zama zetu ili tupate raha katika dunia hii kabla ya akhera ya rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah uturahisishie maisha yetu. Leo ni siku ya 15 Shaabani, ni siku ambayo waja wako wanagawiwa riziki zao za mwaka mzima, wanapewa makadirio ya maisha yao ya mwaka mzima, wanapewa bajeti ya maisha yao katika 15 hii ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Walioko hapa ya Rabbul Alamin katika Husainia hii ya Imamu Ridha, wanayo shida, wanayo haja, wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji afya njema, wanahitaji makuzi mema kwa vijana na kwa watoto wao ya Rabbul Alamin, wanahitaji amani na utulivu katika manyumba yao ya Rabbul Alamin. Umesema siku hii ndio inapitisha mambo haya, tunakuomba utupe bajeti iliyokuwa nzuri, na kila mmoja wetu aombe bajeti iliyokuwa nzuri. Usiishi maisha ya umaskini, usiishi maisha ya tabu. Na tunayo fursa ya 15 leo Shaabani ya Rabbul Alamin, na leo ndio amezaliwa Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa baraka hii na kwa baraka ya Imamu Al-Hujja, sote maisha yetu yatakuwa ni mazuri na nyoyo zetu zitakuwa ni nzuri. Tutamsubiri kwa amani na kwa utulivu Imamu Al-Asr wa zaman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.